Nadhani ungetulia ili tuweze kumaliza hii press kwa usalama. Kwa sababu naweza nikakuzabua kofi anytime.
Tukitoka Dubai,
Nakwambia ukweli.
wewe
Ungetulia ili tumalize kwa usalama.
wewe mkataba, kipengele cha 6 cha mkataba kinasemaje?
Kipengele cha 6.
Tamka vizuri matamshi ya kampuni, umeshakosea.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Kipengele cha 6 mkataba kinasema tamka vizuri kipengele cha majina ya kampuni. Kilimanjaro Star Cargo. Ukisema Kilimanjaro Cargo,
Hii mwiba naweza nikatoa baa yangu kabakia na mwi yako muendelee. Nikwambia ukweli. Mimi sitakagi mambo ya kuletea mambo ya hovyo. Unapata hela badala uongeze nyumba, nyumba yako bado umeishia kwenye matofali hata nanili.
wewe kuoa hujaoa, unamchezea mtoto watu, baadaye uje umkimbie Mama Ruby, umchezee.
Tulikubaliana hivyo.
Kwa hiyo wanawake wamesikia tabia ya wanaume huyu, eh?
Tumekubaliana mimi na Marubi.
Umchezee, umchezee.
Tumekubaliana hivyo mimi na yeye tuchezeane.
Ili umchezee kisha umwache. Kawaida jamani, naomba nichukue nafasi hii kwanza kwa kama kuna maswali, kama kuna mtu ana swali lolote, waandishi karibuni. Tutajibu maswali tukiwa tumesimama au
Diamond ananunua ndege kabla ya mwezi wa 8.
Achana mambo ya ndege second hand.
Mwe second hand.
Unaenda kununua kitu second hand, unataka uwaue watu.
Sasa second hand ya ndege unajua bei?
Eti nataka kuja kufanya biashara. Kampuni gani itapanda hiyo ndege?
Unajua
Hakuna kampuni hata moja itaka. Ukawaue watu watoe kafara. Wafikia hatujui mpango wake.
bana. Diamond ananunua ndege, kwa hiyo unataka kumbishia Diamond.
Anataka kutoa kafara watu. Jamani, mmeona gari ya pili imetoka eh? Kajala tu nyeusi imeingia eh? Inshallah leo Kajala jioni anakwenda kuzichukua gari zake mbili.
Zinauzwa eti. Hapo unajua eti gari yaani mmechukua mmeweka plate number afu baadaye mnaenda kuziuza.
Haziuzwi. Leo
Mnaona mnamuona yeye Kajala ni
mimi nilikuwa siku kwenye ukurasa wangu nitaweka kadi usajili jina gani.
ya
Inshallah leo saa 2 usiku Kajala anakwenda kuchukua. Na Kajala anajiandaa kufanya biashara. Wewe unaambia mambo ya Mwambino, mshirikina hajitambui.
Kirandage, mtu ambaye ni loko ameshindwa kujaza Kenya. Kenya Mombasa kapata mabouncer tu kama vile amepata mabouncer kwenye show show ya Kirandage ya Kenya, tani nyingi kuliko mashabiki, tani nyingi.
Mtu ambaye mwenye roho mbaya, mwenye roho mbaya. Swali lingine la msingi jamani, mwisho wa mwezi huu tukutane uwanja wa Uhuru. MC ni mimi peke yangu pale. Na yeye Harmonize ataperform nyimbo 60 kwa masaa 4. Na mimi ndo nitakuwa MC. Hakuna MC sijui msanii wa kusupport, ni yeye mwanzo mwisho.
Uhuru ikijaa mniue.
Dharau zako zitakuponza.
Ukiona uwanja wa Uhuru umejaa kwenye hiyo show, mniue.
Sawa, na mimi nitakuwa kwanza kupiga mawe.
Sawa.
Milioni 20 nimechukua.
Hawezi kupewa 20, nakufa mimi.
Milioni 20.
Hapa hapa nakufa hapa hapa. Mungu, kama amepewa hela ikavuka shilingi milioni 2, niue hapa hapa. Pewa 20 niue. Mimi najua kila kitu. Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Huyu ameenda kuziba, H Baba amezulumiwa hela zake. Huyu kaenda kuziba lile gepu kuhakikisha malalamiko ya H Baba yasifike kwenye jamii vizuri, ndio kaenda kuharibu. Unapewa milioni 2 na mimi nawaambieni, nataka niwaambieni ukweli.
Mimi
Huyu Mwijaku huyu kama Kirandage anaendelea kumwamini, anamuingiza kwenye matatizo. Nawaambieni ukweli. Kwa sababu yeye wewe unamjaza kama ni mkubwa, anaenda Kenya hapati watu.
siumalize.
Umeona bana? Anaenda kumpiga ngumi mchekeshaji wa watu, mtu amejifanya. Hayo ni vitu vya hovyo jamani.
Ukileta utapeti nakupiga. Hata wewe nitakutwanga muda si mrefu.
Wapi?
Hapa ukiendelea kuongea upumbavu nakutwanga.
Wapi?
She, nimemwambia vizuri ndugu yangu yule wa Mwanza na midevu yake kama stili waya. Nimemwambia vizuri tu anachotakiwa kufanya.
Unamuonea?
Kuna basi linaitwa Najimunisi linatoka Mwanza na kuja Dar es Salaam. Aorozeshe vitu anavyovitaka, vitu anavyohisi vinaweza vikampa maisha. Mimi nitamlipa, pesa nimechukua nitamlipa. Akishindwa kupandisha barua yake, basi atafute hata email aniandikie. bartonmwemba@yahoo.com. Aniandikie email inifikie.
Mwemba sio yeye.
Ikinifikia, mbali na hicho, nimevuna silent, nimevuna kwa Harmonize, msanii mkubwa Afrika.
Mwemba.
Nitamlipa. Nitamlipa. Mambo ya Silent Ocean, nina hela.
Bwana, mwenye swali la kuhusiana.
Mwene swali.